Mzee baba ni gudi gudi, tunamshukuru Mungu.
Uko fresh? Mungu anajalia mambo, baraka ni nyingi.
Baraka ni nyingi, mwaka umeanza vizuri. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwa kweli, jambo la kumshukuru Mungu.
Unaanza na ubalozi, siku nyingi hatujakuona. Ina maana gani kwako hiyo?
Ina maana kubwa sana, lakini sio kwamba hapo awali nilikuwa siwezi kutangaza ubalozi. Zipo kampuni zilikuwa zinanishawishi, lakini unajua unafanya kile kitu ambacho kina maslahi. Kuna watu wanatangazwa mabalozi kwa sababu ya sifa tu, kwamba naye asiwe nyuma, naye ana ubalozi. Hapana, mimi Mr. Pimbi siko hivyo, na ndio maana nimeona nimekaa muda mrefu sijaitangaza ubalozi, ni kwa sababu mimi sipendi kutangaza ubalozi kwa sifa, alafu kesho watu wanisikie naumwa moyo nimeshindwa kujitibia, au naumwa kisukari nimeshindwa kujitibia. Hapana, mimi nafanya vitu ambavyo ni reality. Imekuja kampuni JC Printing Tanzania, imekidhi vigezo, imekidhi mahitaji ninayoyahitaji mimi, na wao wameona mimi naweza nikakidhi mahitaji yao. Tumesaini mkataba, nimepata pesa ambayo mimi nahitaji. So nimesaini mkataba, I'm now brand ambassador of JC Printing Tanzania.
Kwa nini Pimbi? Wasanii ni wengi sana. Kwa nini unahisi, kwa nini umechaguliwa wewe na sio wasanii wengine?
Niliwauliza hilo swali kwamba wapo watu wengi sana, wasanii wengi, lakini wapo watu wanaoongea kama mimi wako wengi, lakini wao walichovutiwa na mimi ni busara zangu na hekima zangu. Lakini pia ni mimi ni mtu ambaye nina msimamo, siumbishwi. Since day one ni mtu ambaye nipo kwenye mstari hivi. Watu wanamsema sana Harmonize, lakini huyo huyo Harmonize kuna sehemu huwa anamsifia. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ni mzee wa busara, mzee wa fakti almaarufu. Kwa hiyo wao wamevutiwa na busara zangu na fakti zangu, lakini pia wamevutiwa namna ambavyo niko very professional. Kwa sababu wao pia walitamani walishauri mkataba uwe wazi, lakini tukashauriana hapana. Kwa hiyo na wao wakaridhika, wakasema sisi tunafurahi sana kuona uko very professional, utaki kuweka mikataba yako wazi.
Kuna watu ambao unawalenga labda wenyewe so wako unprofessional.
Wapo wengi sana, Mwijaku, Baba Levo, hata Diamond mwenyewe sio professional.
Kivipi?
Mkataba ni jambo la siri, lakini mara ngapi Diamond anatangaza mikataba yake?
Mara nyingi tunaona
Yaani unatakiwa uwaache watu wakadirie, wakisie, wapate uvumi, wapate tetesi, lakini sio wewe kwa kinywa chako. Na ndio maana unaona wenzetu ambao ni very professional, mtu kama Davido, Burna Boy, wakina Ronaldo, wakina Messi. Huwezi ukakaa ukamsikia Ronaldo kwenye media anatangaza kwa wiki nalipo kiasi fulani. Huwezi ukasikia. Ni uvumi wa kwenye media tu.
watu wanasema hiyo ni kujikuza ama kujibrand pia msanii.
Huko sio kujibrandi, mimi nakataa. Kujibrandi ni kuvaa vizuri msanii, ni kutumia gari la kifahari, ni kufanya vitu ambavyo vitakuwa very expensive. Huko ndo kujibrandi. Kujibrandi kwa kutangaza nalipwa milioni 50, alafu umelipwa milioni 1, unajimaliza, sio kujibrandi. Sababu wale waliokupa milioni 1 kesho watakuja tena na milioni ile ile. Lakini pia hizi kampuni zinafahamiana, wataambiana bana, yule umemlipa kiasi gani? Yule bana kama una milioni 1, mfateni yule milioni 1 tu, ana shida yule. Ndio maana kuna watu kila siku wanatangaza brand ambassador. Huwezi kutangaza brand ambassador kila siku watu wanakulipa milioni 50.
Haiwezekani.
Huwezi. Yaani ukisikia mtu anatangaza kila siku yeye ni brand ambassador kila siku, ana kampuni, unajua anapitia vimilioni milioni. So that's it. So ndio maana Mr. Pimbi mimi nimechagua engo yangu mimi ya kuwa very professional. Hata ninavyoongea mimi, ndugu yangu, mimi ndo msanii, mimi ndo msemaji wa kwanza na msanii wa kwanza ambaye sina shobo na msanii yoyote unayemjua wewe wa Bongo. Yoyote yule.
Kabisa.
Umeshawahi kuniona mimi naingia sio Wasafi napiga piga picha?
Sasa mara chache
Ushawahi kuona picha mimi nimekaa na Diamond napiga picha?
tunakuona na chui.
Kila of course niko na Rayvanny, lakini umeona picha ngapi? Hazizidi hata 2. Why? Mimi niko very professional. Hainisaidii kushow off.
Hii ya JC labda ndo maana imekufanya umekama tunakusema kwamba ulikataa kuwepo katika video ya Single Again.
Hamna, sio JC tu. Mimi amu, kwani unafikiri ndo mara ya kwanza kuni approach? Brother, mimi nilikuwepo kwenye video ya kwanza kabisa ya Uno. Video ya kwanza kabisa Uno, nikibahatika hapa kuiona nitakuonyesha kwa sababu iko mbali. Wakati tuna shoot ile behind the scene, mimi ndo nilikuwepo kwenye video ya Uno.
Video zilikuwepo
Nilikuwepo na video ipo, hata ukiingia kwenye account yake aliposti ile promo ile ya video ya Uno.
mwenyewe
Nipo, lakini baadaye alivyoona mimi kuna clip ndogo tu nimekaa nimemsifia Diamondplatnumz. Kumbuka by that time ndo alikuwa ametoka yeye Wasafi.
bado
Ndo akamwambia Anskana, futa mtoto mjinga huyu, futa, kumbe anasifia Wasafi. Futa, wakafuta klipu zangu. Kwa hiyo sio mara ya kwanza yeye kunihitaji mimi.
Unahisi kwa nini amekurudia?
Pimbi ni brandi. Pimbi ni brandi, huo ndio ukweli unabaki hapo. Pimbi ni brandi, brother. Pimbi ni brandi.
Kuna mashabiki zako ambao pia ni mashabiki wa Harmonize walitamani labda wakuone labda kwenye video yako, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii. Kwa nini labda umekataa hii deal?
Siwezi kuonekana kwenye video ya msanii husika eti kwa sababu tu mashabiki wametamani kuniona. Hapana. Natamani kuonekana sehemu kulingana na kipato ambacho mimi nitaridhika nacho. Sipo kwa ajili ya kumridhisha shabiki. Shabiki mimi nitamridhisha kwenye kazi zangu, kufanya kazi nzuri, kazi zenye ubora. Lakini sio deals zangu ninazoingia mimi ni kwenye kampuni nije niende kumridhisha shabiki. Hapana.
Mr. Pimbi, sorry, ulizishwi labda na mwenendo wa Mwijaku kwa sababu so many times mashabiki zake wamekuwa wanasifia anaweza akafanya kazi na Alikiba na Diamond na upande wowote ambao labda for now tumeona kila wewe unachagua upande wako, labda fulani anakuwa na upande wake, lakini yeye amekuwa na utaratibu anafanya kazi na hawa watu wote. Wewe Harmonize kukuapproach, huoni ulikuwa kama issue kama hiyo inakujia na labda Harmonize uhisi kwamba anakuhitaji kwenye timu yake?
Mimi siangalii tu namna na mtu anavyoni approach. Naangalia kwanza maslahi yangu, lakini pia katika maisha hakuna kitu kizuri kama kuwa na msimamo. Mwijaku ni mtu ambaye amezoeleka danki danki, no position. Sasa ile ending yake ni mbaya sana. Sababu end of the day utajikuta uko katikati, afu wote watu wote watakusaliti, watakaa pembeni. Afu wewe ndio utakayejikuta uko katikati. Kwa mimi nimeamua kustick na Rayvanny, nitastick na Rayvanny. Yeah.
Bwana, juzi kati tuliona na posti kwenye akaunti yako ya Instagram, umemposti Rich, umemposti pia Aslay. Afu katuambia kwamba utatuambia nini ambacho kimefanya washikaji wapotee. Unafikiri jamaa nini kimewapoteza?
Vipo vitu vingi sana kwa mtu kama Rich Mavoko amelogwa. Yaani Rich Mavoko pale alipo, popote anapotembea kuna shuka zito limefunikwa jeusi. Popote atakapotembea, hata akilala kuna shuka zito limefunikwa jeusi. Na hayo sio maneno yangu tu Mr. Pimbi, hapana. Hata Nabii Mkuu Dr. Jodevi amesema akiwa katika madhabahu yake kwamba Rich Mavoko amelogwa na amefunikwa shuka jeusi zito. Mwambieni Rich Mavoko, baba sasa huyu anazungumza Nabii Mkuu Jodevi. Mwambieni Rich Mavoko aje
Za ndani.
nitoe hilo shuka lake lililofunikwa.
List ya
Hata huyu ndugu yenu Mlatumbaku naye wakati anatoka WCB kuna vitu alifanyiwa vizito.
Na Aslay kalogwa na nani?
Aslay wapo, ukitaja hapa sasa unatafuta fitina.
Sio kwamba temu yake tulikuwa imekata.
Aslay amelogwa. Aslay amelogwa na kuna watu wamemloga. Na hao wanaologa Aslay ndio wamemloga Rich Mavoko, ndio walimloga mpaka Harmonize.
Lakini Harmonize wanasema yuko vizuri sasa hivi.
Iko vizuri sana, pita pita ule Makonde, unafikiria mpole mpole ule. Yeye mwenyewe mshirikina.
Msanii wako pendwa Rayvanny kwenye list ya Kamala hajawepo kabisa, yani katika wasanii wote ambao amewekwa. Na wewe unasema kwamba Vanny Boy ni msanii mkubwa Tanzania, lakini kwa nini kwenye nani hajawepo kabisa yani kwenye chat?
Moja ya vitu ambavyo vimenishangaza kwa huyu mwanamama Kamala ni pamoja na Rayvanny kutokuwepo katika chati yake, lakini pia hata Diamondplatnumz hayupo kwenye chati yake. Nimejaribu kujiuliza ametumia vigezo gani kutokumweka Diamondplatnumz pamoja na Rayvanny. Ukimwangalia Rayvanny ndiye msanii anayeshikilia tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki, ameipata Afrima Marekani. Rayvanny unakujaje kwenye masuala ya chati wanamuziki waliofanya vizuri unamweka pembeni? Yaani inaingiliaje kwenye akili hiyo?
Huenda ulikuwa ni mtazamo wake, lakini mmekuwa mnapinga mtazamo wake na hiyo ni playlist yake.
Tunaheshimu mtazamo, lakini mtazamo wako unapaswa kuishia ndani kwako, ukizingatia wewe ni mtu ambaye una mamlaka. Mtu mwenye mamlaka lazima uzingatie itifaki, kwamba mimi mapenzi yangu ni huyu na huyu na huyu, lakini itifaki inasema 1 2 3.
Kwa hiyo nahisi hayuko sahihi.
Hayuko sahihi, sio nahisi hayuko sahihi yule mwanamama, hayuko sahihi.
Au labda wanasema mziki wa Chui hujafika kokote kule kama vile watu mnavyosema nyinyi.
Yaani mziki wa Chui haujafika BET Awards Marekani, tuzo kubwa, hakuna mwanamuziki yote Afrika Mashariki mwenye tuzo kama ile. Wanamuona wanampa tuzo. Afrima wamempa tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki wa kiume. Diamond, Marioo wakiwemo kwenye hizo kategori.
Katoka Rayvanny kachukua tuzo. Kaenda Dubai kachukua tuzo mbele ya wanamuziki wa Asia pale Dubai kachukua tuzo.
Sasa Mr. Pimbi, si ni kwa upande wa East Africa kule hazijapenya.
Au dei unasema wapi hazijapenya?
Marekani hajazisikia, ndio maana ametaja playlist yake wasanii wanaofanya poa kule.
Kule Marekani. Sasa tuzo za Afrima zilifanyikia wapi?
Zinafanyikia Marekani, lakini msanii kategoria ya kutoka East Africa.
Baba, Rayvanny amechukua tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki.
Ndio maana yake kule muziki wake hujapenya.
Na zimefanyikia Marekani.
Muziki wake hujapenya kule.
Sasa muziki wake haujapenya, ngoma imefikaje Marekani mpaka anachukua tuzo?
Si ni kwa upande wa East Africa inafanya poa.
Wewe nisaidie.
Kuna watu wanasema kwamba labda kuna hujuma ambazo zimefanyika, labda watu walioandaa ile list wamepeleka ngoma bana, huu tumtoe na huu tumtoe. Unahisi kuna hiyo kitu labda imefanyika?
Yule mama inawezekana amepewa listi. Yule mama atakuwa amepewa listi na watu. Bado nakutafutia video ya Harmonize hapo.
Nakuona.
I wish niipate.
Una lipi sasa labda la kushauri?
Mara nyingi nikiongea watu wao wanasema Mr. Pimbi anajiongelesha vitu visivyokuwepo. Mimi siongei vitu from nowhere. Nikikwambia Harmonize ameni approach kwenye video yake ninamaanisha. Nikikwambia nimekataa ninamaanisha brother.
Video ipo.
Relax.
Mimi nakurudisha kwenye post yako nyingine ya juzi. Umemposti Kiba, alafu kama unamwataki sana Kiba sasa hivi.
Ni mzee ni
Wewe unafikiri kwa sababu gani unasema? Kwani muziki una uzee?
mziki nani amekwambia mziki hauna uzee?
Mbona wazee wanaimba na wanapiga bendi?
Yaani marehemu Bikidide ukimsimamisha anavyofanya vocal na Mario utafananisha?
Lakini si anaimba bado?
Anaimba ndio, lakini ule uimara wa vocal huwezi kufananisha.
Alafu sasa hivi umekuja na mwataki sana Kiba, mashabiki zake wanakumind sana.
Tena Nasira naye huyo. Nasira naye kinyama huyo.
Kwani Kiba kakukosea wapi?
Kakosea walimwengu kibao.
Kwa kipi?
Hata tusiaseme, ana siku yake nimeyapangia.
Mr. Pimbi,
Ila Kiba nimemweka kiporo.
jana wasanii wenzako wa Bongo Movie, Mkojani na mwenzake, jana tuliona hapa katikati baada ya ugomvi kutokea na vitu vingine kama hizo, wameenda wakapatana, umeona, na kuna watu ambao wamekaa watu na kusema kwamba wametumia kiki ambayo sio sawa, ambao watu wanaichukulia kama ni kiki, umeona. Kwa upande wako wewe kama msanii mwenzao, kila ambacho amekifanya kina Mkojani, ile kugombana na nini, baadaye akakama watu wakawa wame solution, kwa kweli ulionaje?
Ule ni mchongo wa Diamond. Diamond ndo amewapa yale maelekezo. Na mimi nishawahi kuambia watu, Diamond ameshafeli. Yaani zama na nyakati zile za Diamond zimeshakwisha na zimefika mwisho. Ukitaka kuamini, angalia ile trending ya Mkojani walioitengeneza. Kwanza haija trend, ndio jambo la kwanza. Imekuwa ya kawaida.
Haja trend
Imekuwa ya kawaida. Wewe unaweza kuniambia ile imetrend? Brother, unajua issue ku trend? Sio haija trend ile. Ila imekuwa kawaida ndio.
kawaida,
So ile inatuonyesha namna gani ambavyo Diamondplatnumz ameanza kufeli na ameanza kuchoka kwenye ubongo wake wa kufikiri.
alikuwa anatoa solution kwa maugomvi.
Solution gani? Bana, wale walikuwa na kipindi, wamesaini mikataba, wanataka kurusha vipindi vile. Basi sasa wanatafuta nano ya kuanzia. Na ukiona mtu anafanya hivyo, anatafuta tension za namna hiyo, ujue haamini kazi yake.
Diamond
Yeye mpaka kina Mkojani wote hawaamini kazi zao.
wote
Wote hawaamini kazi zao. Wewe unatoa kazi yako, kwa nini utafute trending?
kina Samo
Kama kazi yako unaiamini, kwa nini utafute yote hayo?
tension,
Wewe umemwona Justin Bieber anavyotoa anatafuta tension.
ndio maana kuna kitu kinaitwa promo.
Promo gani brother? Kuna promo tunazojua sisi. Huyo nani Davido kila siku anafanya show Ulaya, mpaka kina Drake wanamzimia, kina Chris Brown. Umemwona ana tension gani? Tension ni mziki wako na sanaa yako unavyofanya vizuri, sio kitu kingine. So ndugu yenu amefeli.
Kwa hiyo nahisi ilipangwa ile.
Wamepanga kabisa, sio ilipangwa.
Na Dr. Cheni naye pia
Hii hapa bana. Video nimeipata, kama mtaipata.
Video ya Mr Pimbi kwenye ngoma ya Uno, si ndio hivyo?
Hii hapa.
Hebu tuione, hebu tuione.
Network problem. Hii.
Yo, ladies and gentlemen, my new single Uno is out right now. So we're gonna pop champagne right now.
Angalia utamwona Pimbi hapa.
Tuone hapa.
My new single.
Ilikuwa ni Uno hii. Mr Pimbi ulikuwepo.
Umeniona hapo?
Oh, unashangilia, unarukaruka pale.
Sasa hapo tumeshamaliza kushuti video ya Uno.
Kila kitu.
Tumeshamaliza.
Na nguo ulikuwa ushapewa hiyo. Okay.
Umeona? Na nguo nimepewa.
Sasa.
Kwa hiyo mimi ninaposema kwamba Harmonize anatamani kufanya kazi na mimi, mimi sio mjinga, sikurupuki.
Okay.
Mpaka kesho nawaambieni, mpaka kesho. Harmonize ni mtu ambaye anatamani kufanya kazi na Mr. Pimbi. Na mimi nilishamwambia Harmonize, ukitaka mimi nifanye kazi na wewe, Rekebisha kwanza matatizo yako. Ukitaka kufanya kazi na mimi, rekebisha mambo yako. Bas, mimi nafanya kazi na watu smart. Brother, umeona video nimekuonyesha?
Unahisi Harmonize ana kinyongo na wewe ndio maana anafanya yote haya.
Mimi sijui kama ana kinyongo ama hana. Lakini ninachoweza kukuambia ni kwamba, na nimekuonyesha na ushahidi, ana ni approach. Brother, naweza nikakuonyesha mpaka message na vitu vingine havifai.
Simu za juzi kiasi gani walikuahidi ndio maana ukakataa.
Hasiwezi kutaja kiwango kwa sababu ukitaja kiwango unakuwa kama unakiuka taratibu na unakuwa so very professional. Mimi ni mtu ambaye nategemea kufanya kazi na kampuni nyingi. Sasa unavyoanza kutaja nimelipwa hiki, nataka unipa, hata kampuni zinakuogopa. So hiyo imebaki ni siri tu.
Okay. Okay, sawa, turudi kwenye ile ambayo tulikuwa tunaendelea. Kwenye masuala pia kina Mkojani kuna uchawi ambao ulitajwa mle ndani. Japokuwa kuna kiki, lakini mwisho wa siku wote wanataja kwamba kwenye movie na vitu vingine kama hizo mambo kama ya uchawi yapo sana yani. Hili jambo lipo kweli ama linazungumzwa tu?
Uchawi upo. Bongo uchawi upo, wanarogana sana yani Bongo wanarogana. Na hawa wasanii wote unaosema unaojiona wenyewe wako anajiita top top top. Mwingine anajiita namba 1, mwingine anajiita namba 2, wote wachawi. Wote wachawi washirikina.
Sana.
Wote, huyu anajiita namba 1 na huyu anajiita namba 2. Wote mimi nakwambia ni wachawi na ni washirikina.
Unadhani tatizo liko wapi hasa kwenye watu wanaamini sana katika ushirikina?
Hawaamini mziki wao na mziki wao sio mzuri. Kwa sababu kama unaamini mziki wako, fanya mziki wako mzuri.
Lakini hawa ambao tunaambiwa ni wachawi, lakini ndio hao wanafanya vizuri pia.
Sasa fitina, brother, fitina.
Fitina.
Fitina tu. Wewe nikikwambia leta albamu ya Mbosso hapa na albamu ya Marioo, unachagua albamu ya nani? Kali. Album kali.
Tumwachie shabiki atuambie.
Album ya Marioo ni kali. Lakini album ipi imeenda viral? Ya Marioo, ya Mbosso. Nikikwambia chagua album ya Mbosso, EP ya Mbosso na hii ya nani ya huyu Marioo. Brother, Marioo ana mziki mzuri.
Kaimba sana mle ndani.
Kaimba sana lakini ipi imeenda viral? Iliyoenda viral ya Mbosso.
Ya Mbosso.
So ni fitina tu.
Kuna fitina nyingi ambazo zinafanyika kwenye hili.
Fitina zipo na hazikosekani.
Unashauri nini hasa wasanii ambao wanaamini uchawi na vitu vingine?
Waache kuamini uchawi na wale wasanii upcoming wafanye mziki wao mzuri tu. Wafanye mziki mzuri.
Umekuwa ukigusia sana kuhusu kolabo ya Justin Bieber pamoja na Chui Rayvanny, lakini sasa hivi inaelekea ni mwaka sasa watu wanasema au Mr Pimbi labda anajaribu tu kunani mashabiki na hamna kitu chochote kile.
Justin Bieber aliparalyze. Wote tunajua Justin Bieber aliparalyze na alikuwa anaumwa. So mtu hawezi kutoka kwenye ugonjwa mkaruka naye pub collab chap chap, hapana. So tunamwacha atengamae afya vizuri. Mimi si nimesema mtaiona collab inakuja yenyewe, relax, inakuja.
Kolabo inakuja Chui na Bieber.
Bieber tena anakuja Bongo kushuti video Bongo na atakanyaga pale Next Level Music na vocal atafanya pale pale Next Level Music. Huyu Justin Bieber kipenzi cha watoto wa kike.
Uliandika kwamba Rayvanny amemnyang'anya Harmonize deal la CRDB. Ulikuwa unamaanisha nini hapo?
Amempokonya. Sasa dili ambassador nani amechukua? Sasa amechukua nani? Vanny Boy. Ule ambassador kabla Vanny Boy alikuwa nao nani? Si mla tumbaku. Sasa tunapokonya jimbo baada lingine na hapo hatujamaliza. Kuna majimbo yalikuwepo kwake na yenyewe tunapokonya yote tunachukua.
Tumalizie lolote lile kwa mashabiki zako na kutazama.
Mimi niwashukuru mashabiki zangu kwa support yao kubwa sana. Wanaendelea kunisupport, lakini pia nishukuru media zenu zote kwa kweli mnaoendelea kunisupport. Mimi sina zaidi ya kuwashukuru na Mungu awabariki, na niwaambie mashabiki zangu kaeni mkao wa kula, mawe yanakuja, kazi zinakuja, tupo kwenye uba, tunakimbiza vibaya sana kwenye uba. Lakini niwaambie kuna tamthilia nyingine mpya inakuja ambayo imeproduciwa na Mr Pimbi, nimeisimamia Mr Pimbi chini ya kampuni ya Mr Pimbi, inakuja very soon. Kama itakuwa ni DSTV ama Azam, tupo hapa katikati tuna bargain. So yoyote atakayeweka hela nzuri tunamuuzia bidhaa.
Tupikia vizuri. Shukrani sana kwa wakati wako.
Thank you very much.